Karibu katika mwendelezo wa vipindi ambavyo nimekuwa nikivitoa kuhusiana na swala zima la bawasiri. Na video zilizopita nimeelezea madhara yanayomkumba mtu mwenye changamoto ya bawasiri. Na leo bado nipo katika mwendelezo wa hayo madhara pia ambayo yanatokea mtu anapokuwa na shida ya bawasiri. Nahitaji kuweza kuelezea madhara aina tatu pia ambayo yanamkumba mtu mwenye shida ya bawasiri, ambapo moja ya madhara pia yanayotokea mtu anapokuwa na shida ya bawasiri ni changamoto ya kupungukiwa damu mwilini. Endapo bawasiri yake itapasuka na kuwa inavuja damu, inaweza ikampelekea shida hiyo. Lakini madhara mengine ni saratani ya njia ya haja kubwa ambayo inaweza ikamtokea mtu endapo kama atakaa na bawasiri kwa muda mrefu, imepasuka kwa muda mrefu, kwa hiyo inaweza ikampelekea maambukizi na kusababisha saratani pia. Lakini madhara mengine ambayo yanamkumba mtu anapokuwa na shida ya bawasiri ni kupata changamoto ya kutohimili choo. Anakuwa hana uwezo wa kuhimili haja kubwa. Haya ni baadhi ya madhara yanayomkumba mtu mwenye shida ya bawasiri. Upatapo nafasi ya kuweza kusikiza video hii, share kwa mtu mwingine pia aweze kujifunza pamoja nasi, lakini pia like na comment ulichojifunza kuhusiana na video hii. Usisahau kuwa afya yako ndio uwekezaji wako wewe. Asante na karibu katika mwendelezo wa vipindi vinavyofuata.